Endapo Mheshimiwa Mlinga unachokisema ni kweli kwamba wametoka kwenye 1 billion sasa wanatumia bilioni 12 hawa BOT, na kuagiza mwenyekiti wa PAC kuita bodi ya BOT ndani ya wiki moja na management yake wajieleze kwa nini wanafanya matumizi ya aina hiyo kwenu PAC. Na maana yake ni kwamba baada ya hiyo wiki moja mtaripoti kwangu kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Basi wajumbe wa PAC mpo hapo? Mpo si ndio? Nimesema kamati yenu ifanye kazi kabla ya Jumatatu. Kuanzia kesho kutwa Jumatano mna muda wa ample time. Kesho kutwa Alhamisi, Ijumaa, muite bodi ya BOT na senior management yake. Kabla ya kukaa na BOT na senior management team ya BOT, mwe mmekaa na Mheshimiwa Mlinga kuhusu hili jambo aliloeleza, na muwe mmekaa na National Health Insurance Fund. Mmenielewa? Mnakaa na Mlinga, mnakaa na NHIF, halafu sasa ndio mnawaita hawa BOT. Baada ya kufanya kazi yote hiyo, haraka sana mtaniletea majibu ya kazi yenu ili mimi niweze kumwandikia Mheshimiwa Rais, ili kama wao hawawezi kureverse immediately baada ya mkataba wao kuisha, tuhakikishe basi mkubwa wa nchi anaingilia kati.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya tatu kabla mpira hujapoa, mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.